Naitwa Stanford Langford Mshana, ni rafiki yake na James. Actually nilikuwa nakaa naye chumba kimoja, nilikuwa naye mimi ndo nilikuwa naye, mimi na rafiki yetu mwingine mmoja, tulikuwa watatu. Tulikutana tu na vibaka wakatuvamia kwenye hali ya kupambana, wakamchoma yeye kisu. Tukajaribu kumwaisha hospitali na nini, lakini haikuwa tu, ikashindikana. Kwa hiyo ndio hivyo. Ilikuwa ni kama saa 5 tu, tulikuwa tumekutana na rafiki zetu mapema tu, tukakutana nao. Tulikuwa tumefika tukapata chakula na nini, baadaye tukawa tunaondoka, lakini ndo tukakutana na hao watu njiani yani, lakini ndo hivyo ilivyokuwa. Tulikutana nao wakatuambia kwamba unajua sisi ni vijana tunakutana sehemu nyingi, wakasema tuwasaidie hela ya sigara. Sisi tukawaambia bana hatuna. Walivyoambia hatuna, basi mmoja ndo yani kwa ninavyokumbuka mmoja akatoa kisu ndo akatutisha na nini, ndio hivyo hivyo.
Mimi naitwa Gabriel Ngowi, ni shemeji yake marehemu. Kwa kweli msiba huu umetushtusha wote, wote tumeshtuka kwa sababu hajawahi kuumwa, alikuwa na afya yake, lakini ghafla tumepata taarifa kwamba kafariki. Kwa hiyo tumesononeshwa sana. Kwa hiyo taratibu tulionao sasa hivi, baada ya ibada hapa, tutasafirisha kupeleka Manyara ambako niko nyumbani kwa marehemu, na tunatarajia pia kufanya mazishi kesho baada ya kufika huko.